Unafanyaje lakini?
Unasubutuje kumpiga babako mwenye nyumba?
Baba mwenye nyumba hapa ndo unafanya kitu gani?
Wewe unafanya kitu gani hapa?
Wewe anaoga huko ndani nani?
Sijui.
Wewe kwanza unaenda wapi?
Chooni.
Chooni hivi vyoo kuja viona mpaka uje anakogea mke wangu?
Wewe hayakuhusu.
Hayanihusu. Mke wangu hayanihusu, unaongea nini wewe mzee? Wewe mzee unanitafuta siku nyingi sana.
Niache nakwambia.
Unanitafuta siku nyingi mzee.
Nakwambia niache mtoto, utaenda serikali, utaenda jela wewe.
Wewe mzee utanipa kesi.
Utaenda jela nakwambia.
Utanipa kesi mimi nakwambia mzee, utanipa kesi mzee.
We.
Kuna nini hapa?
Unampiga babako mwenye nyumba? Kwanza mna miezi mitatu hamjanipa kodi yangu. Unaona nataka kodi yangu mimi nisijui wapi?
Tulia, tulia. Eti anakuchungulia mke wangu chooni kweli?
Allah!
Kisa anadai kodi, ana akili kweli huyu?
Wewe baba mwenyewe ndio ulikuwa unanichungulia mimi chooni. Yaani una kazi ya kukaa unanichungulia chooni.
Mnamwagia baba mwenye nyumba maji? Eh? Nakwambiaje serikalini mtaenda. Na hapa leo mtaama. Sikubali. Mtaama. Washenzi nyie.
Serikali ya babako.
We.
Hiyo serikali inaruhusu kuchungulia watu chooni?
Namchungulia mke wangu kweli? Kisa kodi, namchungulia mke wangu kisa kodi. Wewe mzee utanipa kesi wewe, lazima nikuue leo. Wewe mzee lazima nikuue leo.
Nakufa. Nakufa.
Unajua maumivu? Unajua maumivu mwanangu?
Vipi?
Huyu mzee wa ovyo sana. Anamchungulia mke wangu eti kisa anadai kodi, ana akili kweli huyu?
Nilikwambia mzee, hiyo tabia yako sio nzuri. Umeona kinachotokea sasa hivi? Yaani watu tumekaa tunaendelea na kazi zetu, nyewe mnatupigia makelele. Tena sasa bora makelele ingekuwa wapangaji kwa wapangaji mpaka wewe baba mwenye nyumba.
Yaani tena umwambie tabia yake sio nzuri, ana tabia mbaya.
Unaona akili sawa sawa?
Na wewe hayakuhusu. Allah! Unaenda kuoga chumbani huko. Ndani chooni huko.
Wewe baba una haya.
Wewe, mimi lazima yanihusu kwa sababu chumba nalipia kodi, lazima yanihusu.
Kodi yenyewe hujanilipa. Una miezi miwili hujanilipa kodi.
Mzee, tuheshimiane. Nakwambia tuheshimiane. Juzi tu nimekupa kodi. Juzi tu nimekulipa. Oa, mimi sio kama hao, umesikia? Mimi sio kama hao. Tena nakwambiaje, hiyo tabia yako ya kuchungulia chungulia wanawake za watu na kudokoa dokoa. Tena kama kitu ambacho sio tu kuchungulia. Ana tabia kudokoa dokoa mboga. Mboga zikiwa jikoni ana hiyo tabia.
Hey. Ah, jamani, jamani, we baba umezidi.
Mmezidisha ugomvi. Mmezidisha ugomvi. Yaani baba mwenye nyumba mpaka anadokoa mpaka mboga.
We baba we.
Unasikia? Mimi unamalizana naye, shachoka. Kumbe mpaka mboga mimi ninazonunua wewe ndio unadokoa jikoni, si ndio?
Alafu inaonekana tena mboga yangu ya juzi ndio umeidokoa wewe.
Kwa mimi nimekuwa panya, si ndio?
Aibu huoni wewe?
Mimi nimekuwa panya, si ndio?
Jiheshimu wewe mzee, jiheshimu kila wewe hapo ndio baba mwenye nyumba.